Na moja kwa moja nianze nawe Abdul Fatah Musa hapo Tehran. Unaieleza vipi hali jumla jinsi ilivyo katika eneo zima la Mashariki ya Kati kwa hapa tulipofikia?
Asante sana bwana mwenyekiti. Hali kwa ujumla katika eneo la Mashariki ya Kati hadi sasa tunaweza kusema kwamba bado ingali tete kutokana na misimamo ambayo imechukuliwa na serikali ya Iran baada ya kuuliwa kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh, na vile vile tangazo lililotolewa hivi majuzi tena na kiongozi wa kundi la Hizbullah Hassan Nasrullah kwamba kundi lake pia lingali na msimamo ule ule wa kulipiza kisasi dhidi ya mauaji ya kamanda wake mkuu Fuad Shukr. Ingawa kuna hatua kubwa sana za kidiplomasia zinazochukuliwa kutokea kwa Marekani na nchi mbalimbali za Ulaya, tumeshuhudia hata mazungumzo ya simu ambayo ni hivi punde tu amefanya Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa na rais mpya wa Iran Masoud Pezeshkian, na kujaribu kuishawishi sana Iran kwamba isichukue hatua hiyo kulipiza kisasi ambayo itapelekea hali ya Mashariki ya Kati kuwa mbaya zaidi na kufanya mgogoro huu wa vita za Gaza kupanuka na kuingiza mataifa mengine makubwa katika mgogoro huu. Lakini pamoja na hayo, msimamo wa Iran kupitia rais wake, kupitia viongozi wake wa kijeshi na hata mwakilishi wake katika Umoja wa Mataifa ni kwamba msimamo wao wa kulipiza kisasi haujaondoka. Litabaki ni suala la muda na wapi na vipi shambulio hilo lifanyike. Kwa hivyo hali kiujumla mpaka sasa katika eneo la Mashariki ya Kati ni tete, ingawa bado juhudi mbalimbali zinafanyika, na labda niongezee pia na hatua hata ya waziri wa mambo ya nje wa Jordan Ayman Safadi, ambaye naye pia hivi majuzi alifika hapa Tehran katika safari isiyo ya kawaida, ikiaminika kwamba hatua ilikuwa ni hiyo hiyo ya kujaribu kuishawishi Iran, hasa kwa upande wa nchi za Kiarabu zilizozunguka hapa, iamue kusimamisha mpango wake au hatua yake ya kutaka kuishambulia kijeshi Israel. Kwa hivyo hali mpaka sasa ni tete na imezidi kuzidishwa moto wake baada ya hatua ya Hamas kumchagua Yahya Sinwar kuwa kiongozi wake mkuu wa ofisi ya kisiasa, kuchukua nafasi ya marehemu Ismail Haniyeh.
Tuzungumzie huo uteuzi wa Yahya Sinwar kidogo kabla hatujamsikia hapo Abdallah Mzee. Abdul Fatah, afisa wa cheo cha juu wa Hamas, ametoa kauli akisema Yahya Sinwar alituma ujumbe kwamba kundi hilo linaendelea na mkondo wake wa upinzani, na mshirika wa Hamas nchini Lubnan, kundi la Hezbollah, limempongeza Sinwar na kusema uteuzi wake unatuma ujumbe kwamba adui ameshindwa kuyafikia malengo yake kwa kumuua kiongozi wa Hamas Haniyeh na maafisa wake. Kauli hii inaweka wapi mustakabali wa mgogoro huu wa Mashariki ya Kati?
Suala zima la msingi kwa sasa katika mgogoro huu ni haya mazungumzo ya kusimamisha vita ambayo kimsingi hasa lengo lake kuu ni kumaliza moja kwa moja au kuhitimisha moja kwa moja vita vya Gaza vilivyoanzishwa na Israel dhidi ya kundi la Hamas katika eneo hilo. Na sote tunajua kwamba mpango huu ambao umependekezwa na Rais Joe Biden wa Marekani umekuwa na malengo mapana sana na makubwa sana, hasa kwa upande wa Marekani yenyewe, akiwemo Rais Biden mwenyewe ambaye anaonekana kwamba ametambua kwamba pasina kuondoka madarakani au kumaliza kipindi chake cha uongozi bila ya kuupatia suluhisho mgogoro wa vita vya Gaza, ni kwamba atakuwa katia doa kile ambacho tunasema labda ni legacy au alama kubwa atakayoiacha katika uongozi wake, kwamba atatambulika kama mshirika mkubwa wa Israel katika mauaji ya kimbari ya Wapalestina wa Gaza ambayo sasa yamekaribia kuwa ni karibu watu 40,000, wengi wao wakiwa ni watoto na wanawake. Kwa hivyo suala zima la msingi hapa katika suala la kuteuliwa Yahya Sinwar kuwa kiongozi mpya wa Hamas linafungamana moja kwa moja na hatima ya haya mazungumzo yanayoendelea hadi sasa ya kutafuta mwafaka wa kuhitimisha vita za Gaza na kuwezesha mateka wa Israel wanaoshikiliwa ukanda wa Gaza kuachiwa huru na vile vile wafungwa wa Kipalestina wanaoshikiliwa katika magereza ya Israel. Kwa hivyo katika nukta hii, kama Hakutapatikana mwafaka wa kimsingi juu ya suala hili. Na karibuni tumemsikia kiongozi mmoja mwandamizi wa Hamas, Osama Hamdani, aliyeko Lebanon, amesema kwamba harakati hiyo bado inao msimamo wa kutaka kufikia mwafaka juu ya suala hili, lakini wengi katika hili wanahisi kwamba kikwazo cha msingi katika kufikia makubaliano hayo ni waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu.
Haya, asante sana, nitarudi tena kwako hapo baadaye. Tumsikilize sasa Abdallah Salim Mzee. Inaaminika kwamba Sinwar amekuwa mtu wa kutia na kutoa katika kukubali mkataba wa kusitisha mapigano Gaza kuliko Hania ambaye alikuwa anaishi nchini Qatar. Je, unaona yapo matumaini yoyote ya kupiga hatua baada ya uteuzi wake huu?
Yapo, kwa nini siwepo? Bila shaka inategemea nini msimamo wa kwanza wa nchi za magharibi, inategemea vile vile msimamo wa Marekani, tena na vile vile na kina Netanyahu. Maana Netanyahu anataka kuendeleza vita hivi, si kwa sababu ya labda kutaka hao watu wao waliotekwa Gaza waachiliwe huru, lakini yeye mwenyewe abakie tu katika utawala, ili endapo mambo haya yakishamalizika, utakuwa yeye wakati wake kubakia utawala umemalizika, na kuna tetezi zinasema kwamba hapo atashtakiwa kwa makosa aliyofanya kabla hapo. Kwa hivyo bila shaka yeye hasa Netanyahu ndiye asiyetaka. Yahya Sinwar yeye anayo haki, kwa sababu yeye anagombania nchi yake, nchi yake iliyotawaliwa, watu wake wanaobanwa, wanaokandamizwa. Sasa hivi wameuawa zaidi ya 40,000 kama tumlisikia hapo. Si muhimu kwake yeye kwamba maanake anasema nataka uhuru ili nasalimu amri. Hapana, mimi sidhani hivyo. Mimi nadhani anasema bwana, mimi nataka, nakubali kwa hili endapo yatakutokea makubaliano kuhusu vile vile watu wetu walioko vizuizini Israel, na zaidi ya yote hayo kuhusu kwamba Waisraeli iwache kumta mabomu Gaza, kwa sababu sasa hivi Gaza yenyewe hata haipo. Ukitazama picha zake utaona kama labda Chechen Republic au labda Ujerumani baada ya vita vya pili. Ndio ilivyo, majumba yamevunjika, watu wametawanyika, watu wamekufa. Sasa nyinyi watu wanataka nini? Wanamtaka Yahya Sinwar apige magoti aseme mimi sasa hivi nataka usalama. Hawezi kufanya hivyo kwa sababu wenzake wengine hawatomwachilia. Zaidi ya hiyo, kwa nini wameshtuka kwamba bwana Yahya Sinwar ndo kachaguliwa kwa kiongozi? Yeye alikuwa kiongozi wa pili, kwa hivyo ilikuwa yeye kiongozi wa mwanzo ameuawa kikatili na Israeli. Sasa wamemchagua, wamemweka yeye kiongozi wao wa pili. Hili ni haki ya Hamas kuchagua naye kiongozi wao. Kama Marekani wanayo haki ya kuchagua nani atakuwa rais wao Novemba, Waisraeli nani atakuwa waziri wao mkuu baada ya vita. Ni jambo la kawaida hili. Mimi sijui kwa nini kuhusu Sinwar zinakuja kelele kubwa sana. Yote yanatokana kwa sababu yeye labda kiongozi wa kijeshi au kiongozi wa majeshi ya Hamas. Ni sawa. Kwa nini siwe? Kwani mawaziri wangapi walikuwa waziri wa kivita wa nchi za magharibi wakawa marais? Sasa kwa nini asiwe Yahya Sinwar mkubwa vile vile kiongozi wa wapiganaji kutoka Gaza? Kwa nini sio hivyo? Mimi nahisi kwamba hapa wanataka kubanwa, wanabanwa na Marekani, wanabanwa na nchi hizi za magharibi, ni kwamba tutakupeni hiki, tutajengea. Walikuwa wanakufa wale, na chakula hakipelekwi kule, na kinapelekwa kilikuwa hakitoshi. Na sasa hivi wanataka hivi kuiambia ndani Hamas kwamba mkitaka mambo yabadilike, basi Yahya Sinwar sio kiongozi bora. Haiwezi kuwa. Hamas wenyewe wamemchagua kiongozi huyu na sisi tukubali ndio kiongozi wao. Sasa waliobakia ni kwamba hawa viongozi, watu wote ambao sasa hivi wanataka kuongea na Hamas ili vita vimalizike, basi wajue tu kwamba mtu ambaye watakuwa na kiongozi watakuwa wakiongea naye atakuwa Yahya Sinwar. Kama wao Hamas wanavyojua kwamba mtu anaongea naye indirectly ni Netanyahu, kwa hivyo hakuna shida hiyo. Mimi sioni shida hii.
Haya, asante sana. Profesa David Monda, mito imeendelea kutolewa kutaka vita visitishwe Gaza. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amewaambia waandishi habari kwamba ni wajibu wa Sinwar kusaidia kupatikana mwafaka wa kusitisha mapigano kwa kuwa amekuwa na anaendelea kuwa mwamuzi mkuu katika mchakato mzima huu. Kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki Baba Mtakatifu Francis ametoa wito mapigano yasitishwe mara moja katika pande zote. Mito hii unaona kwa kiwango gani inazingatiwa?
Mito hii sidhani inazingatiwa kwa sababu tukiona mkono au upande wa Hamas wao kumteua Yahya Sinwar ni kiegezo cha kwamba mrengo wa jeshi wa Hamas Umetia fora na hawatofautishi pasi na siku za nyuma mrengo wao wa kisiasa, wale wa kujadiliana kidiplomasia na mrengo wao wa kijeshi. Kwa hivyo inaashiria kwamba Hamas kwa kumteua Yahya Sinwar wameendeleza juhudi au mori za kijeshi, kwa sababu wanaona ya kwamba serikali ya Israel haitaki amani. Upande wa Israel pia tukitafakari hivi vyama vya mrengo wa kulia wa muungano huu wa Likud wa Netanyahu, tuseme Religious Zionism, Noam, Sais, United Torah Judaism, hivi ni vyama vya mrengo wa kulia kabisa. Kwa hivyo kujibu swali lako, hata ingawa Antony Blinken anajaribu jitihada za kidiplomasia, Baba Mtakatifu pia anajaribu jitihada zake, mimi sioni wapatanishi watatoka wapi. Mrengo wa Hamas wameghadhabishwa na mashambulizi ya Israel, wako na msimamo wao mkali kuendeleza diplomasia kwa njia za kijeshi. Upande wa Israel, vyama hivyo vinavyounda muungano huu wa kisiasa na Likud pia nazo ziko na msimamo wao mkali wa kizayonisti, na Netanyahu akijaribu kufanya upatanishi na upande wa Palestina, serikali yake itaanguka. Kwa hivyo hata ingawa Blinken anaongea hivi, Baba Mtakatifu anaongea hivi, naona pande zote mbili hakuna ule mwelekeo wa wastani wa katikati, na sioni upatanishi utatoka wapi. Nadhani jambo la kusikitisha, lakini nadhani vita vitaendelea kwa muda kwa wakati huu.
Profesa, usiondoke, nibaki nawe. Kundi la Hezbollah ambalo linaungwa mkono na Iran limeapa kulipiza kisasi vifo vya Hania na kamanda wake Fuad Shukri katika shambulizi la Israel mjini Beirut. Na katika hotuba ambayo ilipeperushwa kwenye runinga kuadhimisha wiki moja tangu kifo cha Shukri, kiongozi wa kundi la Hezbollah Hassan Nasrallah alisema kundi lake na Iran wana wajibu na wanalazimika kuchukua hatua kujibu mauaji hayo. Nasrallah alisema Hezbollah italipiza kisasi ima peke yake au katika muktadha wa hatua ya pamoja kutoka pande zote za makundi yanayoungwa mkono na Iran katika eneo la Mashariki ya Kati, bila kujali kabisa matokeo wala athari zitakazotokea. Kauli hii unaitathmini vipi?
Naitathmini kwa kina na naitathmini kwa kuongezea makali ya vita au makali ya kisiasa kwa serikali ya Israeli, kwa sababu Hezbollah sio Hamas. Hezbollah ina makali au ina uwezo wa kijeshi zaidi ya Israel. Wana makombora zaidi ya 500,000 kule Lebanon. Watashambulia Israel kupitia Lebanon. Na tunajua Lebanon ni taifa huru, kwa hivyo Israeli kuishambulia Lebanon tena ni kufungua nyanja au sehemu nyingine cha vita, jambo ambalo litabana sana jeshi la Israel, kwa sababu Hezbollah itakapoishambulia Israel kule kaskazini mwa Israel, na Hamas nayo inaibana Israel sehemu za Gaza na ukingo wa Magharibi, basi jeshi ya Israel itakuwa imegawanyika, na hilo ni jambo kijeshi Israel haitaki, manake Israel haina jeshi kubwa. Kila Muisrael ni mwanajeshi, na Israel ikiendeleza vita dhidi ya Hezbollah tuseme, halafu ipate maafa mengi kwa jeshi ya Israel, hiyo itadhoofisha sana usalama wa Israel, manake tusahau ya kwamba bado wanabishana na wanamgambo wa Hamas. Kwa hivyo nadhani hii ni tishio kubwa sana kwa Israel. Itafanya nini? Itaweza kuendeleza vita je kule na Hamas, na iendeleze tena vita na Hezbollah, ikibashiriwa pia ya kwamba Israel ilipoivamia Lebanon mwaka 1982 ilipata pigo kubwa. Kwa hivyo hili sio tu suala la kisiasa, ni suala la usalama wa Israel, suala la usalama wa Mashariki ya Kati, na suala ambayo isipotatuliwa kwa njia mwafaka, njia ya ustaarabu, inaweza kuingiza madola mengi Mashariki ya Kati kama Misri, kama Saudi Arabia hivi, na pia itishie usalama wa dunia nzima, kwa sababu eneo hiyo pia ni eneo muhimu sana Kwa biashara, kwa diplomasia na kwa masuala ya kisiasa.
Abdallah Salim Mzee hapo Berlin, Israel inapambana upande wa kusini na Hezbollah wa Lebanon, na vile vile kuna matatizo ambayo yalikuwa yamejitokeza katika milima ya Golan, na kuna vita ambavyo vinaendelea katika ukanda wa Gaza. Maeneo yote haya matatu, hata hii kazi ya usuluhishi ambayo inaendelea, ni wapi ambapo nguvu zaidi zinatakiwa kuelekezwa? Kwa sababu inavyoonekana sasa hivi ni vita mara tatu.
Usiwache na hilo tu, na kuna Houthi kusini kabisa ambao wa Yaman. Kwa hivyo wamezungukwa, au Israeli itabidi wapambane na sehemu zote hizi mbili au sehemu zote tatu hizi, kaskazini, magharibi na kusini. Kwa hivyo bila shaka kama ilivyozungumzwa hapo mwanzo kwamba uwezo wa Israeli kukabili na kushindana na sehemu zote hizi si mdogo, kwa sababu hizi nchi sizo vile, sio 82 Israeli ilipokuwa inapigana na Hezbollah wa Lebanon. Hivi ni sasa ambapo kuna zana za namna mpya, kuna makombora ya namna mpya, yana nguvu, yana uwezo, mengine yanaweza kulindwa asiingie, mengine lakini ataingia na kudhuru. Sasa kitu kilichopo hapo ni kwamba kitu gani kifanyike ili jambo hili lisitokee? Kitu ambacho kifanyike ambalo jambo hili lisitokee, kwanza Israeli iwache na iondoshe majeshi yake Gaza moja kwa moja, halafu wafungwa watolewe. Mimi sifikiri kama wafungwa hao bado hai kutokana na mizinga ile inopigwa saa zote. Juzi wamewapata uhuru wafungwa ambao walikuwa washakufa, hakuna anayejua wamefariki vipi. Kwa hivyo mwisho wake itaishia kwamba hata hao wanasema wafungwa waliokamatwa wa Kiisraeli walioko Gaza, wengine mwisho wake watakufa wote. Kwa hivyo Israeli nayo pia ifahamu hivi nini inataka, ikiwa hasa inataka azma yake ni kuona watu wake wanaachiliwa huru na wanajua kwa urahisi wowote uliopo ule hawawezi kupatikana, na wamehisi vile vile kwamba mizinga na ndege na maroket hakuwafikisha popote, bado wako zaidi ya 70 wako kifungoni. Basi wakitaka watu hao watoke, itabidi mashambulizi haya yamalizike, majeshi yao yaondoke. Maana ikiwa kweli nchi hizi zinataka usalama huo, au kwamba kina bwana Macron kuwapigia sio viongozi wa Iran, ikiwa kweli unataka hayo, basi pia vile vile wajitayarishe kwamba siku za mbele kuisaidia Gaza ijijenge tena, kwa sababu ndo imevurugwa yote. Sasa basi, je, tayari Israeli hayo? Kwa sababu Israeli sio azma yake hiyo ya kwamba kuwataka wale wafunguliwe tu, azma wanaitaka na ile ardhi. Kwa hivyo itabidi kwamba na hiyo ardhi wanaitaka itabidi vile waondoshe, ilikuwa azma yao hasa kuchukua pia na baadhi na sehemu ya Gaza, na hivyo watasema wanataka wabakie hapo, na wakisema wanataka bakia hapo, basi watabakia maisha yao. Usalama wa hapo ni Israeli kufahamu kwamba hizo nguvu zote alizonazo, na anazo kweli, si uongo, anazo kweli hizo nguvu zote alizonazo, lakini kuna wengine wako tayari wakijiunga pamoja kushindana naye, na mwisho wake vile vile Israeli itaharibikiwa. Ndani sehemu kama Haifa, Tel Aviv ziko karibu sana makombora ya Hezbollah. Kwa hivyo si ajabu makombora yakafika sehemu zote hizo. Inastahika hiyo. Sasa nani anaweza kuwasaidia hawa? Watu wanaweza kuwasaidia hawa ni Marekani, ambazo sasa hivi Israeli ya Netanyahu haitaki kuwasikiliza. Ikawa wao Marekani wako tayari kutumia nguvu na uwezo walionao kusema na Israeli kwamba bwana, hamfiki popote hapo. Haijapata kutokea kwamba wewe ukibua kiongozi wa sehemu fulani, maanake ule mzozo wa ile sehemu umemalizika. Haijapata kutokea. Kwani viongozi wangapi wa Palestina wameuawa mpaka hii leo? Si mzozo tunauona, kwani mzozo umeanza leo? Upi mzozo umeanza 1948 na kabla ya hapo. Kwa hivyo mimi nahisi kwanza ule mtindo wa Israeli ule kwamba labda wamemuua bwana Hania na viongozi wengine wamewaua, kwamba wanahisi wameshinda. Hawajashinda bwana, watajifurahisha tu kwa sababu vita vinaendelea na sasa hivi wanao kila haki. Kwa hivyo sasa hivi itabidi Israeli ielewe hiyo kwamba huwezi kupiga watu namna hivyo ukafikiri na wao watakuachilia. Wakati ule wa kurusha madege mpaka akafika karibu na Cairo, ule umemalizika, kwa sababu na wao wako tayari kupeleka makombora yakafika kote, yakafika Tel Aviv, yakafika Haifa, yakafika sehemu yote walionayo. Na Israeli ndogo. Kwa hivyo wajua wenyewe kwa mwisho wake watafikia vipi. Mimi nahisi yote inatokana na Netanyahu kwamba yeye hayuko tayari kuondoka uongozini, na maana ndio maana anaendelesha hivi vita hivi. Na maadamu Israeli ipo katika vita, kiongozi wa nchi hawezi kuondoka mpaka waondoshwe kwa nguvu. Ni jambo ambalo haliwezi kutokea kwa wakati huu.
Haya, vita Baina ya Israel na kundi la Hamas katika ukanda wa Gaza vilivyochochewa na shambulizi ambalo halikutarajiwa la Oktoba 7 dhidi ya Israel tayari vimewaburuza wanamgambo wanaoungwa mkono na Iran huko nchini Syria, Lubnan, Iraq na Yemen nao kujiingiza katika vita hivi. Abdul Fatah Musa, siku ya Jumatano Jumuiya ya Ushirikiano wa Nchi za Kiislamu OIC ilifanya kikao kufuatia ombi la Palestina na Iran kujadili matukio yanayoendelea Mashariki ya Kati. Je, kuna tija yoyote iliyopatikana katika mazungumzo haya?
Kikao cha dharura cha mawaziri wa mambo ya nje wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiislamu OIC kilichofanyika kwenye makao makuu ya jumuiya hiyo Jeddah, Saudi Arabia, kilimaliza mazungumzo yake kwa kutoa taarifa maalum siku ya Jumatano, ambayo jambo la msingi kabisa lililohusishwa katika taarifa hiyo ni kuibebesha Israel dhima kamili ya mauaji ya kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh yaliyotokea hapa Tehran. Na la pili ni kwamba taarifa hiyo ya OIC ilisisitiza kwamba kitendo hicho kilikiuka wazi wazi mamlaka ya kujitawala ya Iran kwa kufanyika shambulio hilo ndani ya ardhi ya Iran dhidi ya mtu ambaye aliingia Iran kama mwanadiplomasia na aliyekuwa katika safari ya kisiasa ya kuhudhuria hafla ya kuapishwa rais mpya wa Iran. Kwa hivyo tukitathmini kikao cha dharura cha OIC ambayo ni jumuiya yenye nchi wanachama 57, tunaweza kusema kwamba kikao hicho kwa namna moja au nyingine kimetoa msukumo na uungaji mkono kwa msimamo ambao Iran inao hadi sasa wa kutaka kulipiza kisasi dhidi ya mauaji ya Ismail Haniyeh yaliyofanyika hayo yaliyotokea hapa Tehran. Na hili kwa upande wa kisiasa limezidi kuipa msukumo Iran ambayo kwa bahati mbaya kila pale ilipojaribu kufuatilia matatizo ya kijeshi yaliyoibuka baina yake na Israel katika Umoja wa Mataifa, hasa kupitia Baraza la Usalama, imeshindwa kupata uungaji mkono wa wazi wa kupewa haki yake kama nchi inayojitawala kuchukua hatua ya kutetea haki zake. Tutakumbuka kwamba Israel ilishambulia pia ubalozi mdogo wa Iran nchini Syria na kupelekea kuuawa makamanda wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran katika mji mkuu wa nchi hiyo. Lakini Iran ilipojaribu kutumia hatua za kidiplomasia kutaka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa litoe taarifa au azimio la kulaani mauaji yale, hakuna hatua ya kimsingi iliyochukuliwa, na matokeo yake yakawa ni kwamba Iran ilichukua hatua ya kushambulia vituo vya kijeshi vya Israel Aprili 13. Kwa hivyo hivi sasa pia kuchukuliwa uamuzi huo na OIC kwa kiwango fulani kumeipa faraja Iran ambayo inahisi kwamba katika suala hili pia kama lilivyotokea nchini Syria, ina wajibu vile vile wa kuchukua hatua ya kulipiza kisasi kitendo hichi kilichofanywa na Israel cha kumuua kiongozi wa kisiasa wa Hamas Ismail Haniyeh.
Haya, asante sana Abdul Fatah Musa. Tunasonga mbele katika kipindi chetu hiki cha maoni mbele ya meza ya duara, na Abdallah Salim Mzee, nije kwako tena. Kuna mjadala kuhusu jeshi la Ujerumani Bundeswehr kupelekwa kuingilia kati mzozo wa Mashariki ya Kati. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ya jeshi la Ujerumani Bundeswehr Markus Ferber ameelezea wasiwasi wake kuhusu kupelekwa kwa jeshi la Ujerumani Mashariki ya Kati. Na huyu ambaye ni mwanachama wa chama kinachopendelea biashara cha Free Democratic FDP amependekeza kwamba kama Ujerumani itaisaidia Israel, basi msaada huu unaweza kutolewa vizuri zaidi kupitia kuidhinisha haraka kabisa upelekaji wa silaha badala ya kulihusisha jeshi moja kwa moja katika mgogoro wa Mashariki ya Kati. Kipi kinachoendelea na upi mtazamo wako kuhusiana na mjadala huu?
Huu mjadala bado unaendelea, na si kila mtu, si kila kiongozi au si vyama vyote vinakubaliana na msimamo huu. Wajerumani bila shaka, kutokana na tarehe yao ya kivita na mauaji yao walivyoadhibu Wayahudi hapa, wanahisi kwamba labda wanawajibika sasa hivi kupeleka majeshi kule. Wao ndio walioanzisha yote haya, ikawa hata hiyo nani Israeli kuundwa ni Ujerumani hakika. Sasa baada wakandamiza Mayahudi mpaka ikabidi waondoke wakimbie kwenda Israeli na wengine kwenda nchi nyingine. Sasa mimi sifikiri kupeleka jeshi Wataisaidia Israeli. Ikiwa Israeli kweli wanahitaji jeshi, basi bora kwanza wangepungusha ugomvi na ghasia zile, kwa sababu wanajua wenyewe wao kumuua Bwana Hania Iran, wakati ni mgeni wa serikali ya Iran, tena amekwenda pale kuadhimisha kutawazwa kwa rais mpya wa Iran. Hii ni kuitia wa Iran katika vikwazo vya aina ambayo haiwezi kutoka ovyo, lazima tu walipize. Kwa nini wanafanya hivi? Sasa ikiwa Ujerumani wanahisi watu kama hawa ambao wanataka kwenda kuwasaidia, msimamo wao ni huu, majeshi yao nafikiri akienda kule atakuwaje? Vipi watalindwa na madege gani? Kwa sababu kuna makombora siku hizi ambayo yanaruka hata huyaoni mengi, unashtukia tu juu yako. Watalindwa na nani? Na vipi wanafikiri wanaweza kuwasafirisha majeshi haya kufika mpaka Israeli? Dasturi Wajerumani wamepeleka majeshi yao, wamefika mpaka Mali, wengine wamepeleka, lakini kule kuleta usalama na ulinzi. Kule Israeli kuna vita. Sasa wanakwenda kuleta nini kule? Hawaleti ulinzi wala hawaleti usalama, wanakwenda tu kujitia katika balaa la kivita ambalo kule halimaliziki. Walipelekwa Kosovo, kule wamesaidia kusimamisha. Kule ilikuwa kuna uwezo wa wao kusaidia na kwa sababu kulikuwa hakuna jeshi, hakuna uongozi, kwa hivyo ilibidi usaidiwe. Kule kuna majeshi matano tumeyazungumza hapa. Zaidi ya hayo, halafu kuna usumbufu unaotokea kila mwaka, kila siku, kila mwezi kwa kupigana kwa makombora nchi hiyo, mazinga, kuuana, kuripuana. Wanakwenda kukaa wapi pale? Sehemu gani hiyo? Ni sehemu ndogo ile. Watakuwa targeted, wao ndio wa mwanzo kupigwa. Mimi nahisi serikali ya Ujerumani ikae fikiria vizuri. Mimi wala sidhani kwamba watawapeleka watu wao. Inatosha kwamba wao wanawapelekea silaha. Tena hii si mara ya mwanzo wala si mara ya pili. Hii tangu mwanzo Israeli kuundwa, serikali ya Ujerumani ilikuwa inawapelekea silaha. Wao wanahisi ni njia moja ya kuleta labda ndo kuomba msamaha kwa Mayahudi. Okay, kama wanahisi hivyo sawa, wache wafanye hivyo, lakini kupeleka askari kule kuwaua Palestina, hii sasa unatafuta uadui na wengine kabisa. Na maana ni jambo ambalo litahuzunisha kweli, kwa sababu Ujerumani na serikali yake ni katika serikali moja kabisa inayopendwa katika nchi za Kiarabu. Wewe ukienda kuzungumza na Waarabu wanafurahi, wanawasifu Wajerumani. Sasa ndio watakuwa uadui. Hiyo biashara yao itapelekwa wapi? Wanatafuta mafuta kule, wanatafuta, wanafanya biashara mbalimbali na nchi zile. Yote haya yanapinduka. Halafu huku ndani ya nchi umechukua askari umewapeleka kule, unahisi hawa hapa hawapiganaji ambao wako kutoka nje, itakuwaje na wao? Si wataanza kulipua mabomu humu ndani. Sasa wanapata Ujerumani itapata kitu gani? Wabakie ndani bwana. Kama wanataka kusaidia Ujerumani, unani Israeli, wasaidie kama hivi. Ikiwa wanataka kusaidia uondoke mzozo wa vile vile waanze kutulia mkazo kwamba huyu mtu wao ambao wanamsaidia Netanyahu akubali kuleta suluhu, aondoshe askari wake. Lakini kupeleka yeye askari, Wajerumani wapeleka askari wao, basi tutaona hapa hapa Ujerumani hapo yatapoanza kulipuka mabomu. Huu ujinga, sifikiri kama watafanya haya. Sifikiri.
Haya, asante. Ningependa kusikia kauli yako Profesa David Monda kuhusu mjadala huu wa jeshi la Ujerumani Bundeswehr.
Mimi nadhani hili ni donda ndugu kwa Ujerumani, manake kuna wale ambao wanafikiria kama Roderich Kiesewetter, mwanasiasa wa mrengo wa kulia wa Christian Democrat. Kauli yao ni kusema ya kwamba pengine Ujerumani iamke na isaidie Israel zaidi, lakini isieneze vita hivi kuweza kuishambulia Iran. Lakini nadhani mwelekeo huu wa mrengo wa kulia kwenye muungano wa serikali huenda ikaleta athari kubwa kwa Ujerumani, kwa sababu vile imeangaziwa ya historia ya Ujerumani kule Ulaya na kwa dunia nzima. Historia yake ya kivita, kuanzisha vita vikuu vya kwanza, vya pili, na pia ule mkono wa ukoloni wa Ujerumani. Lakini pia kwa kitengo kingine kitaonyesha kwa wale ambao wanakosoa serikali ya Ujerumani, kitaonyesha upendeleo wa serikali ya Ujerumani kwa wale ambao wanakandamiza au wanaokalia eneo za Wapalestina. Na nadhani pia itaifungulia Ujerumani au kutakuwa na dosari au kutakuwa na ile hofu ya kwamba pengine Ujerumani ikionekana kama dola ambayo inaisaidia Israel, basi Ujerumani italengwa vile Marekani huwa inalengwa na vikundi vya kigaidi. Kama vile tunajua kumekuwa na mashambulizi mengi ya kigaidi. Tunakumbuka zile Olimpiki za Munich ambapo Waisraeli walishambuliwa. Kwa hivyo kuna hofu ya kwamba pengine Ujerumani italengwa, na tatizo ya Ujerumani ni kwamba Ujerumani ni jirani ya Mashariki ya Kati. Ujerumani haipo mbali kama Marekani. Ujerumani ipo pale pale. Ujerumani ina idadi kubwa ya Wajerumani wa asilia ya kutoka Mashariki ya Kati. Kwa hivyo hii ni donda ndugu na ni jambo gumu sana kwa Ujerumani, kwa sababu Ujerumani tangu vita vikuu vya pili imekuwa ikijaribu kusisitiza mkono wake wa kidiplomasia kuliko kutumia nguvu za kijeshi kueneza sera zake za kimataifa. Kwa hivyo ni jambo ambalo litagawanya sana umma kule Ujerumani, na sifikiri kutakuwa na mwafaka kwenye serikali hii ambayo imejumuishwa na vyama vingi ambavyo vina misimamo tofauti tofauti.
Profesa, Rais wa Marekani Joe Biden amefanya juhudi kadhaa za kujaribu kutuliza hali ya mambo Mashariki ya Kati. Ameshafanya mazungumzo ya simu na Mfalme Abdullah wa Pili wa Jordan, ambaye nchi yake ilisaidia kuzitungua droni za Iran na makombora katika shambulizi dhidi ya Israel mnamo mwezi Aprili mwaka huu. Mazungumzo haya ya simu yalifuatiwa na mazungumzo mengine na Emir wa Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani na mengine na Rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi, ambao nchi zao zimekuwa wapatanishi muhimu wanaotaka usitishaji mapigano katika vita vya Gaza vilivyodumu miezi 10. Sasa hivi nguvu lakini zinaelekezwa katika uchaguzi wa Novemba 5 huko Marekani. Unaona kwamba kasi ya diplomasia upande wa Marekani na hasa Rais Joe Biden imepwaya.
Mimi nadhani kasi ya diplomasia lazima iongezwe maradufu, kwa sababu vile umeangazia kuna uchaguzi Marekani mwezi wa Novemba. Tusisahau ya kwamba yule aliyekuwa akinuia kuteuliwa Josh Shapiro, gavana wa kutoka Pennsylvania, ana asilia ya Kiyahudi. Misimamo yake ya masuala ya kimataifa hususan Mashariki ya Kati yanaunga mkono sana Israel kwa sababu yeye ana asilia ya Kiyahudi na uungwaji wake mkono kwenye jimbo la Pennsylvania linatoka kwa Wayahudi wa mrengo wa kulia. Ndiposa nasema hivyo kusema hivi, ndiposa ikawa ya kwamba huyu gavana Tim Walz aliteuliwa badala ya Josh Shapiro, kwa sababu Tim Walz ana msimamo wa wastani kwa haya masuala ya Mashariki ya Kati. Kwa hivyo pale pia tunaona kwa msimamo wa serikali ya Joe Biden sasa kupitia Kamala Harris ambaye inaazimiwa ya kwamba atakuwa mgombea au atakuwa rais akiweza wanademokrat wakiweza kushinda, inaashiria kwamba kuna vitengo kwa chama cha Democrat ambao hawataki huu mrengo wa kulia au makali ya kuiunga Israel bila maswali yoyote, ya kwamba kuna dhana kwenye wanademokrat kwa serikali ya sasa ya kwamba Marekani lazima ieneze usaidizi wa Israel, lakini isionekane ya kwamba inapendelea pande yoyote. Kwa hivyo nadhani Joe Biden ataendelea kujaribu kusisitiza wanadiplomasia. Wanademokrat hawatataka vita hivi au vita vizuke Mashariki ya Kati, kwa sababu itakuwa changamoto nyingine ambayo itatumiwa na Donald Trump kwa wafuasi wake sugu, hususan Wayahudi huku Marekani, kujaribu kujiongeza umaarufu kwenye jamii ya Wayahudi hapa Marekani. Kwa hivyo nadhani Joe Biden, Kamala Harris wataongeza jitihada zao za kidiplomasia ya Mashariki ya Kati, na wataomba pengine ya kwamba kusiwe na vita Mashariki ya Kati, manake hilo tena litaanza kuwa tena donda ndugu, suala nyeti tena la kujibizana na wana Republican kwenye uchaguzi hapa Marekani, na pengine wana Democrat watapoteza malumbano haya ya kujibizana na wana Republican kuhusu masuala ya Mashariki ya Kati.
Haya, asante Profesa. Abdul Fatah Musa, umemsikia hapo Profesa. Neno lako la mwisho tufungie kipindi chetu.
Neno la mwisho kuhusiana na hali nzima ya mgogoro huu wa Mashariki ya Kati, nadhani sote tutakubaliana kwamba mgogoro wa Mashariki ya Kati na hasa vita vya sasa vya Gaza vimekuwa na nafasi au vitakuwa na nafasi maalum katika uchaguzi wa rais wa Marekani. Na kwa upande wa chama cha Democrat ambacho kinajua kwamba kwa sasa kimeshapoteza umaarufu mkubwa miongoni mwa jamii za Waarabu na pengine Waislamu, na si hao tu, lakini hata Wamarekani wasiokuwa hao ambao wanaunga mkono haki ya Wapalestina kuwa na taifa lao, wanalazimika au serikali ya sasa Marekani inalazimika kabla ya uchaguzi huo ichukue hatua za kivitendo kuona mapatano yanapatikana Gaza, ili msimamo huo uweze kusaidia kutoa msukumo kwa mgombea wake Kamala Harris katika uchaguzi wa rais wa Novemba. Nadhani kutofanikiwa katika hilo huenda kukavuruga nafasi kubwa ya kiongozi huyo, makamu huyo wa rais kushinda katika uchaguzi wa rais dhidi ya Donald Trump.